Yes, okay. Mpenzi na mtazamaji wa familia ya Fighterman Tz, kwa leo ninaomba tujifunze jinsi ya kurekodi wimbo kupitia simu yako tu. Okay, yes, unaweza ukawa na ndoto ya kuwa mwimbaji, mwanamuziki mzuri. Sasa hatua unazotaka kufanya kama unataka kurekodi wimbo wako kwa kupitia simu yako tu hiyo ulionayo mkononi. Yes, hatua ya kwanza kabisa bila kupoteza muda, unahitaji uingie kwenye Play Store. Unahakikisha unafungua data mara moja, alafu unaingia kwenye program ya Play Store ili kupata hiyo program ya kurekodi wimbo wako kwa kupitia simu yako tu. Okay. Utaingia kwenye Play Store, uta search faili imeandika End Music to Voice. Okay, faili itakuja kama hivi, kama linavyoonekana hivi, kama hili hapa, faili itakuwa hilo. Download, utahakikisha linaingia kwenye simu yako bila kupoteza muda. Kwa vile mimi ninalo kwenye simu yangu, ngoja nitoke. Wewe utahakikisha umedownload ili kuingiza hiyo program kwenye simu yako. Yes. Okay. Ukisha download hiyo program ikaingia kwenye simu yako bila kupoteza muda, unaingia kuifungua. Ukishaifungua itakuja kama hivi, itakuja kama hivi hivi, kama inavyoonekana hivi. Ikionekana hivi, hatua ya kwanza kabisa natakiwa tuwe makini na tuwe pamoja. Hatua ya kwanza kabisa na ya muhimu, unatakiwa ubonyeze kwenye alama hii hapa. Hapa. Ukishamaliza kubonyeza hapo, itakuletea hadi kwenye mafaili yako, kama kuna music, kama kuna beat, utaangalia kama kuna beat, utaibonyeza hiyo beat. Kwa mfano kama mimi hapa na beat ambayo imo kwenye simu yangu hii hapa, ibonyeza kama hivi, ibonyeza kama hivi, unaona hii hapa. Hiyo ndo beat yenyewe imo kwenye simu yangu, na wewe utachagua beat yako kama utaenda kwenye studio kutengenezewa beat. Na wewe utajua namna vipi utapata beat yako. Ukipata beat, ukisave beat ikaingia kama hivi. Hatua ya pili na ya muhimu, inatakiwa uwe na earphone. Uwe na earphone ya masikioni. Kisha kuwa na earphone, utaichomeka earphone yako ya masikioni. Hatua inayofuata, ukishaweka earphone ya masikioni, hatua inayofuata unabonyeza kwenye alama hii hapa. Hiyo alama ukishabonyeza tu itakuleta hadi sehemu hii hapa. Hatua ya tatu na ya mwisho kabisa na ya muhimu, ikisha kuleta hapa, na utahakikisha umeshaweka earphone masikioni. Ukishaweka earphone masikioni, utabonyeza kwenye alama ya katikati. Tuwe makini sana, alama ya katikati hapa. Ukishabonyeza hiyo alama ya katikati, ndugu, usisahau kusubscribe ili uwe unapata kila video. Twende sambamba. Ukishabonyeza hiyo alama ya katikati, utaanza kurekodi. Hakikisha umeshaandaa wimbo wako vizuri na earphone umeshaweka masikioni. Hapo kinachotakiwa ni kutembea tu na beat sasa. Unaona kama hivyo, mimi hapo nimeshamaliza kurekodi. Utasave kwenye alama hiyo iliyoandikwa alama ya vema, alama ya tiki. Utasave. Ukisha save, iacha itasave kama hivyo. Unaona inakuonyesha kwenye alama inayofuata hii hapa ya juu.
Alama inayokuonyesha hii hapo, unabonyeza hapo kwenye alama hiyo. Kisha bonyeza hapo kwenye hiyo alama, unakuja unabonyeza kwenye alama ziko hapa chini hizi hapa, ili kusudi kulinganisha biti na wimbo uliorekodi. Hizo hapo unabonyeza, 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 kisha bonyeza bonyeza kama hivyo, na unasikiliza. Unaona hapo tayari utakuwa umekamilisha wimbo wako. Kinachofuata wewe ni kuwa unalinganisha beat na wimbo wako kwenye hizo alama ambazo nimekuelekeza. Hapo utakuwa umekamilisha kazi yako na utaendelea kupiga mazoezi hadi utakuja uwe mwimbaji bora. Asanteni sana na washukuru. Pia msisahau kusubscribe ili mwe unapata kila video tunajifunza kulingana na teknolojia inavyozidi.